Nakumbuka wakati fulani Yesu aliwaambia wanafunzi wake waende ila wasichukue chochote.
Ni. Mm. Eh, yes.
Waliporudi akamwambia, nilipowatuma hamna fedha, mlipungukiwa kitu? Akasema hatukupungukiwa chochote.
Mm, mm. Yes.
Kwa hiyo kumbe watu wanaweza wakafanya hicho kitu bila kusubiria.
Kwa, amina. Amina, amina. Kwa hiyo unaweza kaenda labda ukahubiri Pakistani, labda ukamaliza ile injili na usipate labda hata fedha ya tiketi ya kurudi. Lakini nini nia ilikupeleka kule? Ni kuona kuna watu wameokoka, kuna watu wamemjua Kristo Yesu, kuna watu ambao wamemkimbilia Bwana, ambao hao siku moja nitawakuta mbinguni. Hiyo ndiyo shauku kubwa ya utumishi wetu na sio kwa ajili ya fedha na vitu vingine. Mungu akifungua milango ya fedha, basi inakuwa ni ziada katika utumishi wetu ule.
Mi nadhani kuna haja ya mtumishi wa Mungu, kuna haja ya kuelimisha watu, kwa sababu mara kwanza umeanza kusema kwamba ulionekana kwenye huduma zako ndo ukapigiwa simu kaenda. Kuna watu wanatamani lakini wameshindwa jinsi ya kufika, na kama sikosea ulisema ni taifa la pili lenye watu au lenye dini tofauti, lenye dini ya Kiislamu. Naweza nikasema kwamba je, kama ni taifa la pili, la kwanza litakuwaje? Naweza nikasema basi la kwanza litakuwa ni taifa ambalo hakuna Wakristo, labda kwa 0 point kadhaa. Kama ni hivyo basi, wainjilisti, watumishi wa Mungu kama wachungaji wako wenye fedha sana, mpaka wengine wanazisema kwenye mitandao, mpaka wengine fedha zao zinaonekana kwa macho. Wafanyeje? Waanzie wapi? Waende wapi ili waweze kutoka kuendelea? Kwa sababu pia huwezi enda Pakistani ukashuka pale kwenda kuhubiri, lazima upate mwenyeji, lazima upate mtu mwingine wa kukupeleka.
Okay, hilo ni swali zuri. Kwanza ni vizuri mtu akajua Mungu amemuitia nini. Lakini ukishajua Mungu amekuitia nini, lazima ujue hicho kitu ambacho Mungu amekupa anataka ukipeleke wapi. Kwa hiyo kama Mungu ametaka ukipeleke bara la Ulaya, na nafikiri sasa hivi kuna uhitaji mkubwa wa wahubiri kwenda Ulaya. Nimeenda kuhubiri Ulaya, asilimia chache sana ya watu ambao wanamjua Mungu kule. Wengi tayari sasa hivi wamegeuka, wamekuwa katika ulimwengu wa dunia hii. Kwa hiyo kama Mungu amekuita kwenda Ulaya, basi inabidi sasa kwamba ule wito wako utamechi na wale watu wa Ulaya, kwamba Mungu amekupa hiyo neema kwamba utaweza kwenda. Kama Reinhard Bonnke wanamuita kwamba alikuwa ni mwinjilisti wa Afrika au is an apostle to Africa, kwamba alikuwa mhubiri Afrika kwa sababu alipata kibali kikubwa sana katika bara la Afrika kuliko mabara mengine juu ya dunia hii. Kwa kila mtumishi ni vizuri ajue hiki ambacho Mungu amenipa, ameniita kwa Tanzania, ameniita kwa Afrika Mashariki, ameniita kwa ajili ya Afrika, au ameniita kwa ajili ya mabara yote duniani. Kama amekuita kwa ajili ya mabara yote duniani, sasa muombe huyo Mungu, ataanza kukufungulia mlango mmoja baada ya mwingine kuanza kufika kwenye hayo maeneo. Atakuconnect na watu ambao haujui kwamba ingekuwaje. Kama mimi naamini Mungu ameniita dunia nzima kuhubiri mabara yote, na hata alivyoniunganisha na watu wa Pakistani ni kwa njia tofauti sana. Mimi natuma mahubiri kwenye WhatsApp, natuma mahubiri Facebook, tayari wale watu wakishasoma wanatumiana wengine, wanaforwardiana kwenye magrupu. Sasa wakishaona namba zangu na email zangu pale, Mungu anawatumia kwamba hebu muiteni huyu aje. Tayari ndio njia ambayo Mungu anatumia. Hii ni njia nzuri sana kuliko njia nyingine ambayo Mungu mwenyewe ameileta kwa wakati wake kuliko ni njia zingine. Isipokuwa sasa kwa njia zingine ni vizuri sasa uwasiliane. Kama Mungu umeshindwa kumsikiliza vizuri na hajakuelekeza, basi sasa anza kuwasiliana na wenyeji wa kule ambako nadhani Mungu anakutuma kwenda. Kwa kama ni Ulaya, tafuta wachungaji walioko Ulaya, tafuta mitume na manabii walioko Ulaya, jaribu kumwomba Mungu akupe kibali kwao. Then akishakupa wataenda kuisikiliza ile neema ambayo amekupa. Mwezi ujao, mwezi wa 6, Mungu akinijalia, nitakuwa nchi ya Vietnam. Nimealikwa kule kwenda kuhubiri Vietnam, na ni nchi ya kikomunisti.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo inaweza ikawa nina sheria kali zaidi kuliko Pakistani ambako nilikuwepo. Lakini neema ya kwenda kule ni divine connection ambayo Mungu anaileta kwa sababu ameniita kwenda mataifa mbalimbali. Yeah. Asante sana.
Nilikuwa na swali kama naweza nikaunganisha mawili kama ningeweza kwa mwisho. Nilikuwa na swali kwamba umeona kiu ya watu kuhitaji neno la Mungu kule, na kiu hiyo mwenyewe umekuwa na shauku kwamba kuna haja ya watu kwenda kule, kuna haja hata wewe mwenyewe kuwa kule, na ingewezekana ungehamia kabisa kule kwa sababu ya kiu watu walionayo. Na naamini ni kiu ya mchungaji yoyote yule kuona watu mkutano unamhitaji Mungu, anaongeza nguvu, inamtia moyo. Sasa je, Tanzania au Afrika kuna nchi unahisi na kiu kama ilivyo Pakistan na nchi zingine za Asia?
Nadhani hamna. Kwa sababu kwanza hata utulivu wa ibada. Wale watu utulivu wa ibada, wakiwa ibadani wana utulivu kweli kweli. Unawaona kabisa wana hofu, wana nia, wana tamaa, wana shauku.
Huwezi kukuta watu sijui wana simu, watu sijui wana chati, hiyo
Sio wanakuta watu wana simu, watu wana chati, imekuwa selfie,
Selfie kanisani.
ni kitu tofauti kabisa.
vitu kama hivyo.
Kule hakipo kabisa. Lakini
Praise and worship wanatumia simu kama kitabu cha nyimbo za Injili za tenzi
hivyo vitu havipo kabisa kule. Lakini pia wanakaa kwenye ibada kwa muda mrefu sana. Wakati fulani sifa ilichukua masaa 4, kitu ambacho masaa 4 peke yake wanamsifu Mungu, kitu ambacho huku sifa ni dakika 15, mahubiri lisali moja, yakiongezeka sana tayari watu wameanza kulalamika, wameanza kutoka, wanawahi kwenye biashara zao.
peke yake 15 na bado hata lifiki
Kwa hiyo hivi vitu nadhani vimetuharibu sana, ni tofauti sana.
tofauti
Kwa hiyo kule watu wanakaa mpaka mwisho kabisa. Huwezi kuona mtu anaondoka wakati wa ibada sijui anawahi nini, hapana. Wako mpaka wakati wa mwisho kabisa, mtumishi amemaliza, na wamemaliza bado utaona wanamfuata mtumishi, wanasema niombee, nisaidie hiki, nifundishe hiki, kitu ambacho huwezi kukiona. Watu wanamsikiza mchungaji, wakishamaliza wanaondoka wanaenda nyumbani.
ameenda zake. Na pia huku imekuwa kuna kitu kingine kwamba uvunjavunjaji wa, umesema sifa masaa 4. Mimi ni Mkristo na naona masaa 4 kwa hiyo kwanza masaa 4 nadhani ni ibada mbili kwa Afrika, kwa Tanzania, kwa Arusha ni ibada karibu mbili kwa masaa 4. Kule ni sifa tu. Mtumishi wa Mungu, nadhani unaona mwenyewe kwamba ni hali ambayo kwa kanisa la sasa linaelekea kwenye teknolojia. Okay, inawezekana basi kwa bara la Afrika tumekuwa kwenye teknolojia ya juu sana kiasi kwamba ni tofauti na bara la Asia. Nadhani labda kiu yao ndio inapelekea labda kupata au kuhitaji kukaa kwenye sifa masaa 4. Masaa unadhani ni nini? Kwa nini Tanzania basi kama wao wanaweza kukaa masaa 4 kwenye sifa tu, hatujaongelea vitu vingine, lakini wanakaa masaa 4 kwenye sifa, sisi tunavunja masaa 4 ni ibada mbili. Unahisi kwamba inaweza katuharibia uhusiano wetu na Mungu au kupunguza kitu katika ufalme wa Mungu?
Ninadhani ni kiu na shauku ndo tofauti kidogo iliyoko hapo, kwamba kama mtu
Lakini mtumishi wa Mungu, kumbuka watumishi nyewe ndio mnaotuambia ibada zigawanyishwe masaa 2, ibada moja, masaa 2, ibada nyingine.
Ni sahihi. Unajua kitu kikubwa, kitu ambacho kikubwa kilichopo ni kwamba watumishi wa Mungu pia ni binadamu.
Au sisi tumetosheka? Yeah.
Kwa hiyo wakati mwingine wameanza kuvutwa na matakwa ya watu, wakaacha lile kusudi hasa la kimungu. Kwa hiyo wengi wanavutwa watu wanavyotaka. Kwa hiyo hata mahubiri sasa hivi mengi yamekuwa yanahubiriwa kulingana na interest ya watu kwamba wanataka wahubiriwe nini. Kwa watu wanataka sasa hivi labda miujiza peke yake, kwa watu wanataka kuhubiriwa miujiza. Lakini ukitaka kuhubiri habari ya utakatifu, kuhubiri habari ya haki, tayari watu hawako interested na mahubiri kama hayo. Kwa hiyo tayari ile inawabadilisha wachungaji automatic. Sasa inabidi watokee wachungaji ambao bado hawawezi kubali kubadilishwa na mazingira, bali watabaki katika neno kwamba lazima ile siku kama ni siku ya Bwana, basi itumiwe kama siku ya Bwana kwa muda wa kutosha, mahubiri yafanyike kwa kutosha, mafundisho yafundishwe kwa kutosha, muda wa kukaa uweponi mwa Bwana uwepo wa kutosha, muda wa kuomba uwepo wa kutosha. Lakini sasa kama lisali moja, ibada ya lisali moja na nusu, mtaomba saa ngapi hapo?
Kila kitu.
Mtahubiri saa ngapi hapo? Mtamsifu Mungu saa ngapi hapo? Kuna watu wana matatizo, wanahitaji deliverance, wanatakiwa kufunguliwa, mchungaji anatakiwa aonane naye. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo nadhani tujitahidi kuhakikisha kwamba tunabaki kwenye msingi ile ya kibiblia.
Amina, nadhani muda wetu umeisha sana, lakini nimpe mwalimu Prosper kama atakuwa na swali. Lakini sawa, ukienda kwa Prosper, ni ushuhuda gani ambao ulikuwa utaje tu hili lilikuwa kubwa katika yale yaliyotokea kule, kabla Prosper hajaendelea, alafu na mimi nitakuwa nimalizia hapo kwamba Prosper akimaliza kipindi chetu kitaelekea kufika mwisho.
Ushuhuda mkubwa ambao nimetoka nao Pakistani ilikuwa ni kwenye mkutano wangu nafikiri wa 7, ambapo watu waliokuja kumpa Yesu maisha yao walikuwa ni wengi sana, na wengine wakapanda juu ya madhabahu pale, na walivyopanda madhabahuni walikuwa wameinua mikono bila kuteremsha kwa kipindi karibia cha dakika 7 au 8, ambacho ninatoa ufafanuzi wa nini naenda kuwaombea pale. Kwa hiyo hawakuteremsha, kitu ambacho watu wengi waliguswa na lile neno na wakaokoka wengi kwa yule mkutano wa 7. Huo ndio ushuhuda ambao nimekuja nao, na mara kadhaa ninaangalia ile clip jinsi ambavyo watu wamenyosa mikono na wamemsalenda kwa Yesu.
Wamesalenda.
Huo ndio muujiza mkubwa ambao mimi naamini nimetoka nao. Wako wengi ambao waliweza kuponywa pale pale, lakini naamini kwamba watu kumpa Yesu maisha yao kwa wingi ndio furaha yangu ambayo kubwa nimerudi nayo. Asante sana.
Karibu mwalimu Prosper uweze kumalizia.
Amen. Basi mimi swali langu la mwisho, na nitatamani utapokuwa ukitupa majibu ya swali hili, Kama utakuwa na jambo lolote la kuwaambia ndugu watazamaji, maana kipindi hiki kitawafikia wengi kwa mitandaoni na kwa njia zingine nyingi. Kama una jambo la kuwaambia watumishi wa Mungu waliopo Tanzania na waamini wote, basi utaliunganisha baada ya kujibu na hili swali langu. Mimi sasa ninatoka Pakistani, maana Mungu amekupeleka huko, amekupa na madarasa mengi ya kiroho kuhusiana na kile ninachotaka kuuliza. Tanzania bado tunayo maeneo ambayo kwa kiuwiano unakuta kuna maeneo ya concentration ya unakuta labda ya Muslims, Waislamu wapo kwa wingi sana. Naamini tunaishi nao kwa amani na wala sio kwa uadui. Sasa kuna maeneo unakuta wako wengi zaidi na kuna watumishi wengi wameamua kuyaona hayo maeneo hivyo kama sio ya kuyaendea sana. Kwa hiyo unakuta kuna baadhi ya maeneo unapita pwani pwani, kuna maeneo fulani Tanga, kuna maeneo fulani Kigoma, kuna maeneo unafika unakuja kukuta maeneo hayo ukuti kanisa, ukuti wameamua kama kuwaacha hivi. Una nini cha kuambia watumishi wa Mungu waliopo sasa Tanzania? Maana Mungu amekupeleka Pakistan, umeona namna ambavyo kwenye nchi ambayo ina asilimia 98 Waislamu, umeenda umekuta kumbe kuna Wakristo wanakaa wapo salama. Yale yanayorushwa kuwatishia watu kukatwa na mapanga, kukatwa vichwa, umekuta Wakristo wapo wala hawajakatwa hata vichwa. Sasa kwa huku kwetu ambako huenda hata hayo mambo hayapo, una jambo gani la kuambia watumishi wa Mungu waliopo Tanzania juu ya maeneo ambayo ni kama wameyaacha kwa sababu wameona wapo zaidi watu wa imani nyingine? Una nini cha kuwaambia? Na hapo hapo nitaomba uunganishe na mengine yote ambayo Mungu amekupa kwa ajili ya watazamaji.
Okay. Nafikiri nashukuru sana kwa swali hilo. Nafikiri jambo kubwa ambalo lipo ni kwamba ukiitwa na Mungu basi lazima uwe na nidhamu, lakini nidhamu ya kumtii Mungu. Lakini jambo lingine ni lazima uwe tayari kuihatarisha hata uhai wako kwa ajili ya kulitimiza lile kusudi la Mungu. Sasa ambacho ninakiona watumishi wengi wanaogopa hiyo sehemu, kujihatarisha kwa ajili ya kulitimiza lile kusudi la Mungu. Kwa hiyo kujihatarisha maana yake unaweza kwenda kwa maeneo ambayo kama hizo nchi ni nchi ambazo zimekithiri magaidi wengi wapo maeneo hayo huko, usalama katika hayo mataifa hauko vizuri. Sasa tayari kwa sababu usalama hauko vizuri kwenye hayo mataifa, tayari ile inawapa hofu watumishi wengi kwamba nikienda pale nikatendewa jeuri, nikatendewa vibaya, itakuwaje? Sasa tayari inawazuia wasiafikie hayo maeneo. Sasa pale wanakuwa wanaenda kinyume, kwa sababu mtumishi yote lazima uwe tayari kujihatarisha kwa ajili ya kulitimiza lile kusudi la Mungu. Kama Yona alivyojihatarisha kwenda Ninawi, haikuwa rahisi sana. Kama mitume walivyojihatarisha, akina Tomaso waliuawa, walienda ngome, walizingia ngome ambazo ni nzito kabisa, hazingiliki, lakini waliona kwamba Bwana anataka tuingie huko nako tulipeleke Injili. Kwa hiyo sasa hivi tuna watumishi wengi, nafikiri inaweza kuwa 90% ya watumishi wa sasa hawako tayari kujihatarisha kwa ajili ya kulitimiza lile kusudi la kimungu.
Kusudi
Kwa hiyo ningetoa wito kwamba watumishi wa Mungu tuwe tayari kujihatarisha kwa ajili ya kulifikisha kusudi la Mungu. Tumepewa dunia nzima, hatujapewa Wakristo peke yake, tumepewa hata wale watu ambao wana imani, wana itikadi kali kabisa na nzito. Bado tunapaswa tumwombe Mungu atupe fursa ya kuwaendea hao watu na kuwahubiri habari njema. Yamkini huko kuna akina Aposto, akina Paulo, kuna mitume huko, kuna wainjilisti huko ambao Bwana anataka kuwatumia, lakini tukiogopa kuwaendea, maanake sasa tunazuia injili ya Kristo au tunaenda kinyume na lile agizo la Kristo Yesu.
kuwaendea.
Jambo la mwisho ambao mimi niseme kwa uzoefu ambao nilipata, nilizunguka kama miji 6 hivi, na nilienda mji mkuu wa Pakistani ambao ni Islamabad, ambao nikaenda mji wa pili kwa ukubwa Pakistani ambao unaitwa Lahore, lakini nikaenda mji wa tatu kwa ukubwa Pakistani ambao unaitwa Faisalabad, lakini nikaenda miji mingine ambayo inaitwa Layyah, nikaenda miji mingine inaitwa Okara. Kwa hiyo nimezunguka miji kadhaa kule, na nilichoona ni kwamba mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Kwa hiyo tumwombe Bwana ainue makomando, ainue mashujaa ambao hawataogopa mitutu.
Alete watenda. Amina.
Nakumbuka mwishoni, wakati namalizia ule mkutano wangu wa mwisho kabisa, siku ya mwisho, walikuja watu kadhaa, askari ambao walikuwa na bunduki mle. Sasa nikajiuliza hawa watu kumbe sio askari, ni watu wa kawaida kabisa wa mabunduki wamekuja kusikiliza Injili. Na mwishoni raia kabisa, kwa sababu kule bunduki zinauzwa kama maduka ya simu tu huku.
Raia
Kwa hiyo sio, hazijawekwa vikwazo vingi kama huku. Kwa hiyo mtu anaweza kumiliki bunduki, watu wa kawaida kabisa. Kwa hiyo walikuja na bunduki, ilinipa hofu kidogo kwamba yamkini leo ndio siku yangu ya mwisho huko au vipi.
ya kumalizia mkutano na kumalizia kuondoka kwenda kwa baba
Lakini nashukuru wale watu walikuja wakahitaji niwaombee, na nikapiga nao picha na bunduki zao, na nimepiga nao picha wakiwa katika mazingira hayo.
na bunduki zao.
Kwa hiyo tusiogope kwenda.
Kama Mungu ametutuma, mavuno mengi, watendakazi wachache, tuende mpaka maeneo ambayo na maeneo ambayo tunayakwepa ndiko ambako sasa yameiva. Bwana anataka hayo pia yaweze kuokolewa. Asante sana na Mungu awabariki sana.
Amen. Mungu akubariki. Karibu sana.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amina. Asante sana.
Barikiwe sana.
Asante sana.
Ndugu mtazamaji wetu wa MS Online TV, Mungu akubariki sana kwa kufuatilia kipindi chetu cha mahojiano ambako kwa siku ya leo tulikuwa na mtumishi wa Mungu, mwinjilisti wa kimataifa Jonas Michael. Naamini umejifunza mambo mengi na Mungu kwa kipindi hiki amekusaidia na kupata mawazo mapya juu ya kumtumikia Mungu. Naamini matukio mengine umeona kwa njia ya picha ambazo zilikuwa zinapita katika screen, tumepata nguvu mpya ya kumtumikia Mungu katika nchi yetu. Kama tulikuwa tunadhani Tanzania kuna vikwazo vya Injili, basi ukweli ni kwamba tunao uhuru mkubwa sana. Amka mtumishi wa Mungu unayetusikiliza, na kuanzia sasa anza kuifanya kazi. Shughuli hii inakuhusu wewe. Mungu awabariki sana mpaka tutakapokutana katika kipindi chetu kijacho. Mbarikiwe na Bwana.
Amen. Asante sana.
Amen.